Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mwashamu Askofu Mkuu Mstaafu Paul Ruzoka, mshangwela wetu, Mwashamu Josephat Bududu, askofu msaidizi wa Jimbo la Tabora, nanyi nyote wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa furaha kuu na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa niaba ya waamini wetu wote, tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati zilizojaa furaha na upendo kwako Mwashamu Askofu Mkuu Mstaafu Paul Ruzoka, unapoadhimisha leo hii jubilei ya miaka 50 ya utumishi wako wa kikasisi katika kanisa. Katika miaka hiyo 50 ya utumishi, miaka 35 umehudumu katika ngazi ya uaskofu na miaka 15 katika ngazi ya upadri. Hongera sana Baba Askofu Mkuu Ruzoka. Tangu ulipowekwa wakfu kuwa padri jimboni Kigoma tarehe 20 Julai mwaka 1975, umelitumikia kanisa katika wito huu mtakatifu kwa imani thabiti, juhudi kubwa za kichungaji, kwa upendo na ukarimu mkubwa kwa watu wote wa Mungu. Kanisa linamshukuru Mungu kwa maisha yako na kwa huduma ya kisadaka uliyoitoa katika kanisa na katika jamii nzima ya wanadamu. Ukiwa kuhani mkuu wa kundi lililokabidhiwa na Mungu, uliwafundisha watu imani, uliwatakatifuza kwa sakramenti na kuwaongoza katika njia ya wokovu. Watu wengi waliweza kukutana na Kristo kupitia mafundisho yako, huduma zako za kichungaji na maongozi yako ya kiroho. Miaka hii ya utumishi wako wa kipadri na kiaskofu imekuwa baraka si kwa majimbo ulioyaongoza pekee ya Kigoma na Tabora, bali pia kwa kanisa zima la Tanzania na kwa jamii kubwa ya wanadamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yako kati yetu. Katika ngazi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka umekuwa na mchango mkubwa sana. Tunakumbuka, tunatambua na kuthamini hekima, busara, maono na mang'amuzi yako ya kichungaji, kimaisha na kiuongozi uliokuwa ukitushirikisha wakati wa vikao vyetu vya baraza, na hususan pale tunapokusanyika maaskofu peke yetu tukijadili masuala muhimu yaliyohusu ustawi wa imani na maendeleo ya kiroho na ya kijamii ya taifa letu. Ulikuwa na hekima kubwa katika kushirikisha mang'amuzi yako. Kwa zaidi ya miaka 20 umekuwa mwenyekiti wetu wa idara ya haki na amani katika baraza, na katika nafasi hii ulikuwa sauti ya kinabii katika taifa, ukisisitiza heshima kwa utu wa kila mwanadamu, haki, upatanisho na amani. Na mlifanya kazi kubwa katika kufundisha na kutangaza mafundisho ya kijamii ya kanisa kwa umma. Kupitia idara yako ya haki na amani, baraza letu liliweza kutoa miongozo ya kijamii na ya kichungaji iliyotoa dira ya kimaadili katika maisha ya kijamii na ya kisiasa, na kuhamasisha na kuwasihi viongozi wa kisiasa na kijamii na raia wote kwa ujumla kushikilia na kuthamini tunu za ukweli, haki, amani na ustawi wa wote. Tunapofanya sherehe hii ya jubilei yako ya miaka 50 ya upadri, tunamuomba Bwana wetu Yesu Kristu, kuhani mkuu na wa milele, akujalie afya njema, amani ya moyo na furaha tele unapoendelea kulitumikia kanisa na jamii ukiwa askofu mstaafu, askofu mkuu mstaafu. Tunamwomba Mama Bikira Maria, mama wa mapadri, akulinde kwa maombezi yake ya kimama. Naye Mtakatifu Paulo Mtume, somo na msimamizi wako, akuombee neema ili maisha yako ya huduma viendelee kulistawisha kanisa na familia yote ya wanadamu. Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka, hongera sana. Tumsifu Yesu Kristo.